Lakini lingine ambalo lilitokeza ni kuonekana kwamba kuna wahitimu waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2019, lakini wako wengine wa 2018 na wengine 2017 na kwamba wamepatiwa ajira. Kilichotokea, hayo ni makosa ambayo yalitokea kwa waombaji wenyewe, ile namba ya mwisho kuonyesha 2019 badala ya mwaka halisi waliomaliza kidato cha 4. Na kama tulivyosema, ajira hizi zimefanyika kupitia kwa mfumo. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, mfumo ule ulikuwa hauruhusu kuedit au kufanyia marekebisho namba ile ya utambulisho ambayo imeingizwa na muombaji. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya kuwa tumeona kwamba kuna miaka hiyo 2019, kuna 2018 na 2017 ambao katika hali ya kawaida haiwezekani kwamba mtu awe amemaliza 2019 lakini amesoma tayari labda amehitimu degree. Kwa hiyo tulihakiki maeneo mengine, kwa maana cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kumaliza kidato cha 4, kidato cha 6 mpaka shahada, na kugundua wote hao kuonyesha kwamba walikuwa wamemaliza miaka ni makosa tu. Kwa mfano kuna huyu mmoja ambaye ni mwalimu okay. Kwa mfano kuna huyu ambaye anaonekana alimaliza 2019 kidato cha 4, tulipokuja kuhakiki actually amemaliza 2013 kwenye cheti cha form 4, alafu amemaliza form 6 2016 na kadhalika. Na hata wale 2018 tuliendelea kuhakiki pia kuona kwamba walikosea tu kuweka ile namba ya mwisho baada ya kuweka mwaka wa kumaliza form 4. Kwa mfano wewe aliyemaliza 2013 wakawa anaweka 2019 au 2018 au 2017. Lakini cha muhimu ni vyeti vile sasa ambavyo wameambatisha baada ya kuwa vimehakikiwa physically, vilionekana kwamba ilikuwa ni makosa, lakini kwa vile ile ilikuwa ndio namba utambulisho wa waombaji kwenye mfumo, mfumo ulikuwa hauwezi ukafanya marekebisho ya namba zile ambazo zinawatambulisha waombaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mwalimu aliyepangiwa kazi ambaye amemaliza kidato cha 4 2019, lakini pia hata 2018 na hata 2017, na uhakiki huo tumeshaufanya, tumeona kwamba viko sahihi. Kwa kutumia mfumo kwanza umeturahisishia sana kwenye ajira, lakini pia kuweka kwenye mfumo, kwenye mtandao ajira hizo imeongeza uwazi. Kwa hiyo watu wamepata fursa kuweza kuweka maoni yao. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania wote waliotuweka maoni, ametusaidia na atusaidia katika siku zijazo kuhakikisha kwamba mfumo wetu tunauboresha zaidi. Lakini kimsingi kwa kweli nachoweza kusema tu, kwa kutumia mfumo ambako kulikuwa hakuna mawasiliano moja kwa moja kati ya waombaji na ofisi yetu na wadau mbalimbali, imetusaidia sana kwamba hata angalau kutenda haki kwa kiasi fulani. Kwa sababu kunapokuwa na application kwa mfano zingekuwa manual zinaletwa tunahusisha watu, lakini tulikuwa hakuna mawasiliano moja kwa moja kati ya waombaji na ofisi zetu ambazo zinashughulikia masuala ya ajira. Lakini tutaendelea kuboresha zaidi mfumo ili siku zijazo mapungufu haya yaliyojitokeza yasijitokeze tena.